Taarifa kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi, aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero na watano wengine wakiwemo George Wainaina aliyehudumu kama msimamizi wa wafanyikazi katika kaunti ya Nairobi na aliyekuwa diwani Paul Mutunga watazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani hadi Jumatatu ambapo kesi inayokabili itakaposikizwa. Kesi hiyo ikihusiana na milioni 68 iliyolipwa kwenye kampuni ya uwakili kinyume cha sheria. Chemutai Goin anatuarifu zaidi.
Kwa mara nyingine gari hili liliwasili katika afisi za tume za kupambana na ufisadi nchini EACC likiwa limembeba aliyekuwa gavana wa Nairobi Dr. Evans Kidero anayekabiliwa na tuhuma za ufisadi. Awali aliyekuwa diwani Paul Mutunga na George Wainaina aliyehudumu kama msimamizi wa wafanyikazi katika kaunti ya Nairobi walikamatwa na makachero wa EACC. Wote hao pamoja na mahasibu watatu waliohudumu katika kaunti ya Nairobi watasalia katika kituo cha polisi cha Kilimani hadi Jumatatu watakapofikishwa mahakamani kujibu mashtaka.
Na ilikuwa ni tarajio letu kwamba tungelipelekwa kotini kabla ya saa 7, lakini unaona saa hii inaelekea saa 8 na hatujapewa mwongozo wowote kuhusu chochote ambacho kinatakana kifanyike baada ya mashtaka kusomewa kwa wale washukiwa.
Sasa Daktari Evans Kidero anaishtumu tume ya maadili EACC kwa kile anachodai ni kutumia mamlaka yake vibaya na kumwandama na kumhangaisha.
These are the infamous Friday arrests. And in our view, it is not only unconstitutional, but it contravenes clear orders by the court that arrest should not be made on Friday with the expectation that the suspect will be kept in custody over the weekend.
EACC inadai Kidero na washtakiwa wenza walifyonza shilingi milioni 68 iliyolipwa kwa kampuni ya mawakili ya Wachira Mboro kinyume na sheria. Aidha, uchunguzi zaidi ulipata kuwa kampuni iliyoshtaki kaunti ya Nairobi kuhusu kipande cha ardhi kilicho na utata kilikuwa gushi, na pia wakili aliyewakilisha kampuni hiyo hakuwa na stakabadhi halisi. Wengine 10 wameombwa kujisalimisha katika ofisi za EACC. Wakati huo huo, maafisa wa polisi waliwakamata Faith Njeri ambaye ni afisa mkuu wa fedha katika kaunti ya Kiambu na dereva wake Harrison Kungu na kupata zaidi ya milioni 6 ndani ya gari walimokuwa. Wawili hao waliofikishwa mahakama ya Kibera wakiachiliwa kwa dhamana. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.